Poa sana.
Ni NzulaNaOkumu, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha Sizikwi Nayo.
Yes.
Tumeona ujumbe wako unasema kwamba leo hii ungependa kuzungumza ndani ya Sizikwi Nayo. Mwanzo kwema mami?
Eh, niko poa.
Jambo lako ni gani hii leo mami?
Kuna venye nilikuja Nairobi.
Kuna venye ulikuja Nairobi.
Kuna besti yangu aliniitia kazi ya hoteli.
Alikuitia rafiki alikuita ufanye kazi ya hoteli Nairobi.
Eh.
Mhm.
Sasa ikafika tukajuana, sasa tukajuana na jamaa mmoja.
Okay, hiyo kazi mwanzo ulikuja ukaipata ama?
Eh, ulipata?
Nilikuja nikapata.
Oh, ulikuja ukapata kazi.
Okay.
Nikafanya kwa miezi 2.
Ukafanya kwa miezi 2.
Na hii miezi 2 ulikuwa unalipwa mshahara sio?
Nikapata. Nilikuwa nalipwa.
Na ulikuwa na mahali pa kukaa?
Nilikuwa bado nakaa kwa huyo best wangu.
Oh, ulikuwa unakaa na rafiki yako.
Eh.
Ehe, ukafanya kazi kwa miezi 2 ukapatana na jamaa.
Nikapatana na jamaa sasa tukaingia kwa mahusiano.
Mlipatana wapi na huyu jamaa?
Bado huku Nairobi.
Ulikutana na yeye katika ile hoteli ulikokuwa unafanya kazi ama ulikutana na yeye mtaani ulikokuwa unaishi?
Mm. Mtaani, kanisani, wapi?
Alikuwa anakuja kwa hiyo hoteli kukula.
Oh, alikuwa ni customer.
Alikuwa ulipendezwa na mteja.
We.
Ulipenda vile anakula?
Ehe.
Ah, hapana.
Eh.
Lakini alikuwa ni mteja ambaye anakuja pale katika ile hoteli unakofanya kazi mara kwa mara, sio?
Mm.
Mm.
Akakuomba nambari yako ya simu ukampa.
Nikampea namba yangu.
Ehe.
Ehe.
Sasa tukaendelea kuongea.
Ehe, mkaongea alafu.
Mm.
Yeye mwenyewe akaniambia hajaoa
Mm.
na angependa tuishi pamoja.
Angependa muishi pamoja.
Eh.
Sasa alikuwa anataka utoke pale unakoishi na rafiki yako, so muanze kuishi pamoja. Na kuishi pamoja kwenu ilikuwa muishi kama mke na mume, mara kwamba hajaoa ama ndo ilikuweje?
Alikuwa anataka tuishi kama mke na mume.
Na akakwambia kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye hajaoa.
Yeye akaniambia hajaoa na nikamwelezea bado ninaishi.
Mm.
Ehe.
Sasa mi after kuniambia hivyo nikakaa wiki 3.
Mm.
Yeah.
Sasa ndio nikaambia huyo best wangu mi nimepata mtu ninaenda kukaa kwake,
Yeah.
Mhm.
lakini nitakuwa nikikuja kazi.
Ukamwambia unahama kutoka pale, umepata mtu unaenda kuishi naye, lakini kazi utaendelea nayo.
Nikamwambia kazi nitaendelea nayo.
Na rafiki yako alichukuliaje hili?
Yeye hakuniambia, aliniambia ni sawa, lakini ujue unafanya kazi na ujue masaa ya kuja kazi ni saa ngapi.
Mhm.
Na mami, huu mtu ulijuana na yeye kwa muda gani kabla kukubali kutoka kwa rafiki yako kwenda kwake? Hii miezi 2 ya kufanya kazi tayari mlikuwa mshajuana ama mlijuana aje haraka haraka na akakushawishi kwamba uende uishi na yeye?
Tulijuana mwezi mmoja na wiki moja.
Mwezi mmoja na wiki moja na tayari ukaingia box.
Eh.
Ni kitu gani labda kilikushawishi kwa mtu ambaye umekutana naye mahali ambapo kwamba we bado ni mgeni?
Mm.
Ulikuwa kitu gani kilikushawishi kwa huyu mwanaume?
Yaani venye alikuwa ananielezea
Yeah.
Mm.
na juu nilikuwa na shida nyumbani,
Yeah.
Mm.
akanielezea na akatuma pesa. Nilikuwa na mtoto nyumbani, alikuwa anafaa aingie shule.
Akatuma pesa ya mtoto kwenda shule.
Akatuma pesa.
Hii ndio ikakushawishi uingie kwake.
Mm.
Sasa hiyo ndio ilinifanya nikaingia kwake.
Alituma pesa ngapi labda?
Alituma 6,000.
Tuma 6,000 pale kwako, non-refundable.
Mm.
So for 6000 ndio ukashawishika kwamba huyu ni mwanaume anaweza kakutunza.
Sasa hiyo ndio ilifanya tukaendelea na yeye, nikaenda kwake.
Na ulipokuwa unaenda kuishi kwake, uliwajuza watu wote wa familia yako, labda wazazi wako, ndugu zako, mtu yote ambao unahusiana naye mbali na huu rafiki?
Nilikuja kukuuliza mamangu juu yeye ndio sasa, yeye ndio yako, yaani mandugu zangu ni wadogo.
So uliambia madhe kwamba umepata mtu na huyu mtu anataka mwanze kuishi na yeye, na madhe alikukubalia kwamba kama umeelewana ni sawa,
Yeye aliniambia bora usipate shida yoyote.
Bora usipate shida.
Eh.
Na huyu mwanaume kabla uende kuishi na yeye, labda ulimtambulisha labda kwa mamako, labda akazungumza na mamako kwa njia ya simu?
Ye mamangu ndiye alitumiwa pesa.
Oh, mama ndo alitumiwa hela.
Eh, sasa ndio nikamwambia huyo mwenye alikutumia pesa ndio tunaishi na yeye.
Okay. So umeenda kuishi na huyu mwanaume, kitu gani kimetokea?
Sasa kukaa miezi 2.
Yeah.
Sasa ndio nilienda nikakaa kwake, nikaendelea na kazi huko hoteli.
Yes.
Sasa nikamaliza miezi 2, ndio sasa nikaanza kusikia mwili yangu ni kama sijisikii kuamka, nasikia kutapika.
Kama tayari mimba hiyo.
Sasa ndio nikagundua, nikaenda uzi, nikapata niko na mimba ya yaani wiki 2.
Mimba ya huyu mwanaume.
Sasa ya huyu mwanaume.
Na wakati huo ulikuwa na miaka mingapi kwa mfano?
Nilikuwa na 23.
Ulikuwa na 23.
Hiki ni kisa cha lini mami?
Eh.
Ni mwaka huu?
Ni mwaka huu. Nimemaliza tu kabla nitoke kwa huyo sasa huyo jamaa, nimemaliza mwezi mmoja.
Ukaenda kliniki ukapata kuna mimba ya miezi 2, kawaje?
Sasa kurudi kwake, nikamwelezea venye niko, akakubali, akasema hiyo haina shida, mimi nitashughulikia mtoto, nitakushughulikia pia.
Na wakati huu umeacha kwenda kazi ama bado ulikuwa unapambana kwenda kazini?
Ilibidi niachane na hiyo kazi juu sasa sikuwa nataka ile harufu ya chakula ikipika.
Ulikuwa uiwezi. Haya, una ujauzito, baba amesema talea mtoto na atakutunza, ikawaje?
Sasa kuna jirani, kumbe alikuwa ameoa.
Nani alikuwa ameoa?
Huyu sasa mwanaume.
Huyu mteja huyu uliyeanza kuishi naye.
Na mke wake ako ushago.
We.
Alikuwa kuna mke halali wa ndoa yuko ushago, sasa wewe akakuleta kama mpango wake wa kando hapa Nairobi.
Na anakuambia kwamba hajaoa, hana mke.
Alikuwa na huyo mwanamke walikuwa wanaishi tu hapo hapo, sasa ndio akaenda nyumbani.
Alikuwa anaishi tu hapo kwa hiyo nyumba.
Hapo kwa hiyo nyumba walikuwa
Na kwani Wewe ulipofika hukusikia mume wako akipigapiga masimu akizungumza na mke wake?
wanajuana na majirani wa hapo.
Haukuona ona kwamba hii nyumba kidogo kumekuwa na mwanamke anaishi hapa? Hukuona nguo za mwanamke? Hukuona handbag? Hukuona chochote cha mwanamke hapo?
Kitu nilipata ni kiatu.
Pata kiatu cha mwanamke, eh?
Na akaniambia huyo alikuwa ni ex girlfriend wake aliacha.
Aliacha viatu, ex girlfriend. Sasa ulijuaje huyu mwanaume alikuwa na mke?
Sasa si alikuwa anaishi hapo, sasa walikuwa wanajuana na majirani wa hapo. Sasa huyu jirani ndiye alikuwa anapigia huyo mwanamke simu. Akamwambia mume wake ameoa.
Yaani jirani hakuja kwako wewe akakwambia huyu ni bwana wa mtu, alipigia the original wife simu.
Akamwambia kwamba
bwanako ameoa Nairobi.
So wewe ulikuja kujuaje haya yote?
Sasa after kumpigia hiyo simu, huyu mke wake alipanga kuja Nairobi.
Alikuja mpaka kwa hiyo nyumba?
Alikuja, akakuja kwa jirani na huyu bwanake alikuwa anaenda kazi, ilikuwa ni asubuhi kitu kama saa 3 hivi.
Na wewe uko nyumbani?
Na mimi nilikuwa nimelala.
Unauguza mimba.
Sasa akaingia kwa jirani, wakachemsha maji.
Wakachemsha maji.
Wakachemsha maji moto. Sasa mimi nilikuwa nimerudisha, sikuwa nimefunga nyumba. Sasa mimi nilisikia mtu ameingia tu direct.
Oh my goodness.
Sasa mimi kwenda kuangalia TV, akanimwagia maji.
Maji moto.
Maji moto.
Oh no. Oh.
Sasa mimi nikaenda kumuulizia ni kwani shida ni gani? Ananiambia kwani uko kwa nyumba gani?
Oh my goodness.
Unajua huku ni wapi huko?
Ulimwagiwa maji moto kwa uso ama ulimwagiwa wapi mami? Pole sana.
Pole sana mama.
Sasa ilifikia hapo mimi nikamwambia mimi sijui kitu chochote. Mimi sijui historia yako. Na sijai sikia, ningesikia hivyo singekaa huku.
Hapo mnaongea after umemwagiwa maji moto.
Ah, maskini.
After amenimwagia maji.
Pole mami.
Sasa mimi nikatoka nikaenda kwa uzi. Nikakaa huko siku 3.
Siku 3 ukiwa ulichomeka?
Yaani nilichomeka side moja, lakini nilichomeka vibaya.
Oh my goodness, 3 days hospitalini.
Nilikaa wiki 3.
Wiki 3.
Wiki 3. Oh my goodness. Na huyu mwanaume alikuja kujua kwamba umechomwa na maji moto?
After kujua hiyo kiza aliniblock.
Alikublock.
Alikublock.
Na wakahama bali walikuwa wanaishi.
Akahama na mke wake mahali walipokuwa wanaishi. Na niulize mami, did you go to the police? Because this is a police case.
Yeah.
Sijaenda mahali popote juu.
Ah, hujaenda polisi?
Sijapata nafuu vizuri.
Hujapata nafuu vizuri, lakini ulitoka hospitalini ukarudi kwa rafiki yako.
Nitoka hospitalini nikarudi kwa rafiki
Na sasa hivi uko na mimba bado?
Na Ujauzito wako haukuathirika kwa njia yoyote?
Saa hii mtu ni ile tu sina nguvu.
Lakini bado uko mjamzito.
Bado niko na
Hiki kisa kimetokea mwezi gani mami?
Kitokea tu mwezi wa 7 ikielekea mwezi wa 8.
Mwezi wa 7 ukielekea mwezi wa 8, na bado mpaka sasa hivi uko na makovu ya yale maji moto.
Juzi tu.
Unajua unafaa kuripoti hiki kisa kwa polisi ikiwezekana hata leo. You need to go to the police and report. Na kama uko na ile medical history, unaenda kwa polisi unachukua ni P3.
Unachukua.
Unapewa P3. This is a police case, mami.
Mpaka leo ukimpigia simu namba yake haiendi through?
Namba yake saa hii haingii kabisa.
Ukipiga, umepiga na umejaribu kupiga na simu tofauti, labda namba tofauti labda.
namba tofauti.
Nimempigia simu hiyo yenye ni hata hiyo yenye nilikuwa nayo saa hii haingii hata nini.
Na yule jirani bado yuko pale pale.
Hata mamangu anampigia haingii. Jirani bado wako.
Sasa hakuna kitu kimeharibika hapa. Si namba ya simu imesajiliwa na kitambulisho.
Ipo.
Huyu jamaa ukienda kwa polisi, they will trace him, they will arrest the wife and they will arrest that neighbor.
Na kuna yule jirani ambaye alishirikiana na mke wake kuchemsha yule ambaye maji yalichemshwa kwake, Kwanza pia ni suspect.
Kuchemsha maji moto. Kwake. Kwanza yeye ndio criminal mkubwa.
Hata yeye anaweza katiwa mbaroni pia.
Kabisa.
Na akaeleza penye hao watu wameenda, because I'm pretty sure kwamba wanazungumza na yule mwanamke mpaka sasa hivi.
Bado wako na mawasiliano.
Yes, bado wanawasiliana.
3 weeks kwa hospitali.
Ujauzito wako sasa hivi ni wa miezi mingapi mami?
Pole mami.
Sasa ni miezi 2.
Miezi 2.
Eh.
Sasa ndani ya Sizikwi Nayo ulikuwa unataka tukushauri vipi mama?
Sasa mi ile tu nilikuwa nataka ni ningepata tu njia ingine Niende nyumbani tu, mamangu ananiambia niende nyumbani nikaa huko nijifungue ndio nitafute kazi kama nitaweza pata.
Unataka kwenda nyumbani ukae nyumbani mpaka ujifungue. Lakini kwa nini hutaki kuwachukulia hawa wahalifu hatua?
Hatua. Kwa nini hutaki kwamba wachukuliwe hatua?
Because that should have been the first thing you do. Hicho ndo kitu cha kwanza ungefanya kwanza kabla uende nyumbani, uende ufungue, uandikiwe ripoti na polisi, ukuwe na OB, uripoti kikisa kwamba umevamiwa na umeweza kuumizwa.
Hao watu wanafaa kulipa tena, wakulipe pesa kubwa sana.
Kabisa.
Pesa kubwa sana. Maana ni jaribio la kutaka kukuua ujue.
Yes.
Mami, unatusikia? Kabla kwenda nyumbani, uko na mimba ya miezi 2 tu, kabla hujaenda nyumbani, hawa watu lazima watiwe mbaroni, lazima washtakiwe, lazima wakulipe. Because hili ni jaribio la kukuua hili. Mtu
Kukumwaga maji moto.
maji moto.
That is attempted murder. Hiyo si ni injury, mtu amekuweka ma injuries. Huh?
Uko tayari huyu mwanaume na mke wake wachukuliwe hatua za kisheria? Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Oh, very, very good, very good.
Very nice.
Sawa.
Sikiliza maoni ya msikilizaji, tutakupatia maoni yetu na pia tutazungumza na wewe pembeni.
Tuko na namba yako ya simu bila shaka.
Tuone vile ambavyo unaweza kusaidika mami upate haki. Sawa?
Sawa.
Na pole sana.
Pole sana mami.
Jamani.
Sizikwi nayo. NzulaMakosi na Wyclif Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.